Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Ndugu zangu, kama mnavyotuona hapa, ujio wetu hapa ni kwa ajili ya kutambulisha harakati zetu. Sisi ni Jitambue Africa Association, vile vile ni tuna taasisi nyingine United Kingdoms of Africa. Lengo la taasisi hizi mbili ni kwa ajili ya kutoa elimu ambayo imefunikwa kwa watu, elimu ambayo ni mpya na inaonekana ni ngeni na inashtua kidogo, lakini huo ndio ukweli. Kwa hiyo mimi mnavyoniona hapa ni mwenyekiti wa mkoa wa Jitambue Africa Association. Nimemkaribisha mwenyekiti wa taifa Mlangila Prince Katega wa pili, anayo mengi ya kutueleza kuhusiana na Jitambue Afrika na ukuu wa Mwafrika uliofunikwa. Kwa hiyo nakukaribisha Mheshimiwa Prince Katega wa pili, uendelee.
Asante sana Virugaba, mwenyekiti wetu wa mkoa. Nimefurahi sana kuwa hapa kwenye kijiwe cha Zamzam, si ndio? Barabara inaitwaje sasa? Zamzam Street. Oh, okay. Mimi ni Mlangila, yaani mwana wa ufalme au Prince Katega wa pili. Mimi ni wa nachimbuka Kabale pale kwa Mkama, ila babu alipewa eneo Katoma kule kwa Waiyuzi, ndio nikazaliwa huko. Nikisema nitambulishe wazazi wangu kwanza na Rugakingira Katega, alafu Katega Barakulilabu Teija Lyangombe Runyakashenge Mtashaba Kitukula Nkango Jombani ni Bitegeko Kayungi Kagashe na Magembe. Upande wa mama Tibagororwa Clementina Katalindwa Kabone Yangire Kyompairwe Marangirwa. Hao ndio wazazi wangu, na haya ndio mambo ambayo nataka niambukize kwenu. Na nitaanza kuuliza nani anayejua majina mengi ya wazazi wake. Nitatoa hata zawadi hapa atakayeshinda. Nilikuwa nahesabu afu nikaacha, sikuona jumla nimesema ngapi. Haya ndio mambo kama nilivyosema, mimi ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Namna yetu ya kufikiri haiko sawa sawa, hatufikiri sawa sawa. Ndio maana hata hapa tumepigizana kelele mambo fulani hapa. Yaani tunafikiri kwa uoga. Kama wote ni Wahaya, kuna neno tunaitwa kuturutuma. Kuturutuma nimetafuta Kiswahili sipati, kwa Kiingereza inafanana sana Kihaya. Inaitwa trauma. Sio walijifunza waliibia kwetu. Trauma. Trauma kwa kusaidia mtazamaji ambaye na nimesahau kuanza navyoanza kwamba karibu binti na mwana wa mama Afrika kwenye kijiwe hapa leo, ufuatilie mambo yetu. Mimi ni mwalimu wako wa kujitolea wa siku zote, msimulizi, na sasa tuko Bukoba kwetu mjini hapa. Niko na wote ni vijana. Niko na vijana hapa wanataka kujua mambo. Na hapa naona Rastafarian. Mimi siweki kwenye nywele, lakini roho ya Rasta iko ndani yangu. Kwa sababu mimi ni Pan African Congress Movement member, ni member wa harakati za ukuu wa Mwafrika. Sasa nimeanza hivyo, nataka nianze tu hivyo hivyo kuchokoza. Mimi nimetaja majina ya baba, babu, babu wa baba, bibi wa babu, na bibi na mabibi zangu wote. Naomba kujua eti mwenyekiti wetu wa leo.
Namna.
Oya.
Namna.
Unaweza kutajia majina mangapi kuanzia kwa babako kurudi nyuma?
Na of course ni vizuri kuyajua.
Mwaya bwana, of course.
Hawezi kukosa, of course.
Ndio.
Nilikuwa sija nani? Nilikuwa sijajiandaa vizuri ila sio
Hakuhitaji kujiandaa. Kujua jina la baba unajiandaa. Naenda kumuuliza nani? Mkeo? No, wewe jibu straight, hatuna muda mrefu. Kama unawajua sema ninajua baba yangu anaitwa hivi, babu, bibi, nani, tusikie wangapi.
yani yatakuwa na mapungufu.
Wewe sema tunataka kusikia una wangapi?
Ndio.
Wewe tutajie.
Mimi kwa jina la baba najua ni Mwela Laurenti Rwemamu.
Babu.
Ndio Rwemamu huyo. Basi ndio
Baada ya mamu umekata kamba. Upande wa mama?
na Gaudensia Okugonza
Bibi yake, bibi yako kwa mama.
Hapana.
Wow.
Nani anaweza kumchallenge? Yeye kataja wawili tu.
Mimi hapa naweza.
Rastafari never dies. Tuambie. Taja na jina lako bwana vizuri.
Kwa ufupi, mimi naitwa Malikela Kisa Petro Mbogo Waluye.
Aha, Mbogo Waluye nimeipenda zaidi.
Jina la baba yangu ni Kisa Petro Mbogo Waluye, na babu alikuwa anaitwa Petro Waluye.
Mimi ndio mwenyekiti.
Mama yangu mzazi anaitwa Aziza Rajabu Waziri kutoka Morogoro huko milima Uluguru.
Mimi ndio mwenyekiti.
Bibi.
Bibi alikuwa anaitwa binti nani? Binti Rajabu naye
Mama yake.
Mtoro.
Wow.
Mtoro.
Takuja baadaye.
Aha. Mpaka hapo makofi jamani. Yaani lazima. Mwingine. Ya.
Hapa naweza nikaongeza kidogo.
Ongeza. Maka unajua raha yake kila unaposema waliko wanashtuka.
Naweza nikaongeza kidogo
Baadaye na
Mtoto wetu. Sawa.
mimi ndio mwenye
No. Aha.
kutokana na mada uliyoweka mezani na kwamba Jitambue
Ndio. Afrika.
Africa Association. Nimeipenda sana hiyo Jitambue Africa Association. Unajua siku zote mtu mweusi anapaswa awe katika harakati.
Yeah.
Kwa hiyo mimi hiyo nimeipenda sana kwa sababu inaturudisha kujua mambo yetu sisi, asili ya Mwafrika.
Asili yetu. Yeah.
Kwa hiyo nimeunga mkono sana hizi harakati na naomba nafikiri jambo liendelee
Yeah. Tayari umejiunga. Jamani tumeshapata memba wa kwanza, makofi.
sana.
Yeah. Sasa umesema mila. Nilikuwa nasema tunaposema tujitambue. Kujitambua yani kwamba tujue sisi ni akina nani? Tumetokea wapi? Ndio maana kama hivi unapokuwa hujui hata babu na bibi, ni kama hujui ulikotokea. Ya? Mila yako jadi ni ipi? Mimi kwa nini niko Bukoba? Siko Bukoba kwa sababu ya kuja kwenye kijiwe hapa. Nimetoka kuzika mwili wa jemadari yetu, tembo lao JPM. Kwa mila ukishazika mimi pale sio kwetu. Lazima si ndio maliza kuzika unakuja kwenu. Kwa hiyo ikasema lazima nipeleke msiba Katoma. Ya? Kama tumezika Ijumaa, ina maana siku ya pili Iteka. Kwa hiyo pale Katoma wanaotizama na wewe ukitizama klipu zetu baadaye utaona kama tumefanya, nimeita watu. Tumefanya tambiko, tumechinja vya kuchinja, tukala tukanywa. Hiyo ndio mila. Ya? Kwa hivyo lazima haya mambo tuyaenzi, ni nguvu. Sababu huyu ni mfalme, JPM ni mfalme wa sasa. Ya? Tunao wafalme sasa, tunaita wadogo wadogo. Yeye ni mfalme wa nchi, lakini tunao wafalme kama wanavyosema Kikare kia nimepita hapo sasa hivi Kabare, nimetoka majuzi Misenyi, ya. Baadaye actually majuzi juzi nilikuwa Kianja, kwa mkoa wa Kianja. Lazima tunaenda kwa sababu tuna maombi yetu makubwa kwamba tunataka roho wa Magufuli aingie ndani ya watu, ili yale alivyokuwa tunatarajia ayafanye huyu mama letu Samia Suluhu Hassan akifanya, sisi awe na utiisho na sisi tuendelee naye, apande juu ya mabega ya Magufuli, mambo yaende. Kwa hiyo PhD yangu ni ya African World History au African World Story. Tunatafuta Waafrika waliwahi kuwa wapi, ndio tukagundua la wameanzia Tanzania hii. Kwa ilikuwa itu Tanzania hii Tanganyika, lakini Ngorongoro tukakuta ukienda popote duniani hakuna kabla hapo. Kwa hiyo tumeshajitambua la kumbe sisi ndio watu wa kwanza kuumbwa. Kwa hiyo huwezi kukimbia kamera kama unajua mimi ndio mtu wa kwanza kuumbwa. Sawa? Lazima upige kifua mbele, sawa? Huo ni ushahidi wa kwanza. Shuleni hawasemi kwa sababu masomo mnayosoma yote haya na mimi nilisomaga hayo ya wazungu ambao wanataka tuturutume.
Wamedesainiwa, wametuletea.
Wametengeneza wenyewe wakaleta. Yani ili usiji wewe wanaanzia kwenye utumwa, yani nyinyi mnaona sisi watumwa, sisi wametucolonize, sawa? Sasa tunataka leo utambue kabisa kwamba wewe ndiye uliyeumbwa. Na mimi nasema sasa bila kumungunya maneno, Mungu hajaumba mzungu, Mungu hajaumba Mwarabu, si ndio? Sababu sasa ameumba Waafrika hapa. Tukipata muda nitawaeleza vizuri wazungu wametokana na nini. Wazungu ni matatizo. Ni tatizo la ngozi. Yeah. Kwa hivyo ujue umetokea wapi. Tumeshajua. Kumbe tumeanzia hapa na tukaendelea kuishi. Mnasikia neno linaitwa zama za mawe za kale. Mmezisikia hizo? Ni miaka 450,000 mpaka 300,000 iliyopita. Kwa hiyo tulikuwepo sisi, yani ndio wabobevu wa nchi hii.
Sasa tunajiuliza, sisi tumetengeneza moto, tumebuni moto, tumebuni wanyama wote walikuwa porini, tukawaleta wengine tukawafuga. Na ng'ombe walikuwa porini. Lakini hawa wazee wetu wa Tanzania ya leo hii wakasema hapana, hatuwezi kuwa tunaenda kila siku, mara mvua zinanyesha hatuendi. Si tuwalete. Leo hujui kwamba ni uvumbuzi. Nasema wazungu wamevumbua, bila kuvumbua moto leo ingekuwaje? Pikipiki hii inatumia moto, moto tulivumbua sisi. Sasa ndio historia kwamba ujue umetokea wapi. Je, uliwahi kufanya nini? Ndio hapo tumewahi kuvumbua moto, tumevumbua kilimo, tumevumbua kujenga. Nyumba za kwanza kujengwa zimejengwa kwetu, kwani Laitoli si ndio ameanza? Mzungu kajifunza kwetu. Unaona? Habari ya Mungu tumejua sisi. Mungu si ni Kiswahili? Kihaya anaitwaje? Katonda.
Nyingine tunaita Mtonzi
Lakini tuna utatu mtakatifu wetu, tunamuita Mungu katika utatu. Tunasema kwanza Rugaba, yani aliyetoa. Halafu Ruhanga akaanga vitu viwepo, alafu akatonda. Ya? Kwa hivyo ni Rugaba, Ruhanga, Katonda. Tulimjua na sifa zake tulizijua. Sifa zake kama nini? Omashongo Rugega. Rugega Kiswahili sijui nini? Kwamba anayetujua anaona kila mahali. Kwa hiyo yuko, ndio wanaposema Kiingereza wanasema omnipresent, kwamba yuko kila mahali, na sisi tulijua kabla mzungu na Mwarabu hajakuwepo, sisi tunamjua. Sasa ukishajijua, la, kumbe sisi Mungu tulimjua bwana. Tulikuwa na malaika abachwezi. Najua jina gani la mchwezi yoyote?
wa Mara,
Yuko.
Kayurankuba.
Kayurankuba.
Nyakalembe.
Ya Kalembe sasa. Okay, mimi wanasema ni mawili. Aidha tuwaite malaika kwa lugha za dini za Kiislamu na Kikristo, au kwa lugha za kiserikali mimi nawaita mawaziri. Mawaziri wa Mungu. Kwa sababu Nyakalembe ndio waziri wa kilimo. Si ndio bwana? Kayurankuba anashughulika na nini? Kwa sababu asiyejua Kihaya hawezi kujua Nkuba ni nini. Radi. Kuna Mugasha. Si ndio? Tunao wengi sana. Sasa wao wazungu wanasema nyinyi mnaabudu miungu. Hapana. Kwa sababu mnaposema Rafaeli, Gabrieli, Mikaeli, si mawaziri? Gabrieli ndio waziri wa habari na upashanaji, si ndio? Ndio anakupasha habari Maria. Sisi huyu hawamuiti Mungu. Sisi tukisema Nyakalembe anakuwa miungu, sio. Nimesemaje?
Mimi nilikuwa nawakatalia, wananikataa kwamba wale sio miungu,
Sio. Nani wanakataa? Sio miungu.
hao wanasema ni miungu.
Hapana. Sisi si ndio tunajua. Alafu ngoja nikwambie sasa. Mimi ni Bible scholar. Kwa hiyo Biblia hapa imetulia. Tunaposema Rafael, mnajua wanasema Yesu msalabani alisemaje, aliliaje? Mbona hamsemi jamani? El, El, Oi. El ndio Mungu. Oi ni wangu. Sawa? Sasa kama El ni Mungu, sasa Rafael basi naye ni miungu. Gabriel, Mikael, you see? Wametupiga, sema tu, hebu tuseme wote wametupiga.
Wametupiga.
Changa la macho. Sasa hatutaki tena, tumeshtuka. Sema tumeshtuka. Na ndio maana tumekuja mshtuke. Hatuzuii watu makanisani waendelee kwenda, hata mimi naendaga nikibahatika, naona misikitini watu wanakwenda, hakuna shida. Lakini wasituambie kwamba
Wao ndio wa kwao ni bora,
ya kwetu inakuwa miungu, ya kwetu mizimu, ya kwao watakatifu.
wa kwao
Na sasa kwetu ni watakatifu. Takatifu rukakingira katega barakulira buteja, lazima useme vitegeko. Kwa hiyo nyinyi watu wetu watakatifu, mnapoomba sala kwa Mungu sema hao. Na naomba nawapa challenge kwa sababu mwalimu anatoa homework. Sitakuja kesho kufuatilia, lakini huyu mwenyekiti wetu wa mkoa na nyinyi mkichagua, maana tunataka mpaka mwenyekiti wa wilaya, wa mtaa, huyu kishajiteua huyu. Mwende mkaulize homework na mfanye. Sisi hatufundishi imani hapa. Ya? Tunataka mambo practical yafanyike. Sisi tunafanikiwa kwa sababu mimi nikiomba nikaorodhesha wale wote wote tunaenda wote kwa Mungu kuomba, unafikiri mchezo? Wewe chukua masaba wote muende kwa waziri kuomba jambo. Sisi sasa kwenda peke yako. Yaani uchukua baba na mama na babu na bibi na mjomba na shangazi, mnaenda kwa mkuu wa mkoa hapa anaitwa nani?
Michael Kaguti.
Fikiria unaenda kabisa unashuka na Noa hapa mko wa nane na mjomba na shangazi na watoto. Lazima wasikilize kwa uzito. Sasa wewe unaenda kwa Mungu peke yako kanisani. Wale wa kwa sababu nilikwambia mizimu unaachana nao. Sasa wale ndio muhimu. Kwanza niwaambieni, wale si ni roho.
Kama nilivyosema, naanzia maombi kwamba roho wa Magufuli ajae ndani yetu, si ndio? Kwa hiyo na roho wa babu yangu ni roho, acha mwili, yani ile sio kufa. Mimi hata mafundisho yetu hatukubaliana neno kufa. Yafa, hicho ni Kiswahaya. Kiswahili cha Kihaya, Kihaya Kiswahili. Sisi tulikuwa tunasema ya taya. Si ndio? Kutaa si kurudi nyumbani. Hata ng'ombe unasema taya ente, taya emwani, si ndio? Kwa hiyo walijua kwamba huyu hajafa. Huwa nasema Mungu akiumba kitu kikafa kafeli yeye. Amekuwa Mjapani au Mchina gari na kufa. Unaona? Kwa hiyo hawafi, ila wametufanya tu tuachane nao. Sasa mimi nataka umwarudie. Ndio maana homework yangu ni kwamba angalau pata watano jamani. Uliza jamani, hivi bibi yangu? Alafu na bibi mzaa bibi na babu mzaa babu bibi. Yaani pata majina angalau matano. Mimi mwanzo niliandika, nilikuwa naandika kwenye karatasi. Nikaa kwenye madhabahu naomba nasoma. Sasa hivi naona nateremsha tu kwa sababu nimeshazoea. Yaani napoita wanashtuka. Ulisema unaongeza jina, umepata? Okay. Lakini naomba mtu amshe mkono anayeahidi kwamba ndani ya wiki atakuwa amepata angalau majina matano. Anayeahidi mbele ya kamera. Oh, okay, hatujafikia. Okay, fine. Huyu kaahidi bwana. Unaitwa nani ndugu yangu?
Taraga.
Mtaraga. Sasa na hilo ni somo. Hivi nafikiri kwa nini mtu akiulizwa jina
Huyu bwana usionao
sawa tutamfikia. Nataka sasa mfikirie. Kwa nini mtu akiuliza jina umesemaje nani?
Alois Ntalaga.
Sikiliza, twende pamoja.
Mimi huyu hapa nadhani.
Sawa, tutamwendea.
Nao wewe ambao
Tutamwendea. Yani sawa, ni vizuri.
Mwenyekiti wa mjadala.
Ni vizuri. No, ni vizuri. Tunasema hivi. Hebu rudia.
Alois Ntalaga.
Naona nimemuuliza jina lake, ameanza na la Kizungu Elizeus, alafu akaweka Aloisi, alafu sasa Ndalaga ambalo ndio la kwake hasa linakuwa mwisho.
Ntalaga.
Kuna kosa, kuna problem hapa. Kwa sababu amemwambia Elizeus ndio jina la Kikristo.
Acha.
Mnaona? Jina la Kikristo hakuna. Mnanipata vizuri? Mnanipata? Hakuna jina la Kikristo, hakuna jina la Kiislamu. Tuna majina ya Kizungu na ya Kiarabu. Umeona?
Sawa kabisa.
Ukikuita Omari, hilo sio jina la Kiislamu, kwa sababu maomari walikuwepo kabla hata mtume hajazaliwa. Unaona tunavyopigwa changa la macho? Kwa kina Swedi Zeus, Sui Danieli walikuwepo hata kabla Yesu hajazaliwa. Lakini walivyokuja sasa, eti sasa tunakubatiza kuingiza kwenye dini, hilo Ndaraga sasa weka huko. Tunataka Joseph Alois. Tunataka Joyce. Hebu mrembo wetu unaitwa nani? No, simama tuweze kusikika hapa. Aneti nani? Aneti Protazi, wewe kizungu Mulisa, unaona? La Mulisa ambalo hasa ndio lenyewe linakuja mwisho. Kwa hiyo usipomchokoza atakushia Aneti Protazi. Sasa Protazi walikuwepo kabla Yesu hajaja. Kwa hiyo tusidanganywe kuita majina ya Kikristo, hapana. Kwa hivyo natamani sasa, na ndio maana nimekuja, tubadilike. Najua haihitaji kwenda shule au kulipa hela yote, si ndio?
Ya wengine
Kwani nikakuita ukasema mimi Mulisa, si basi unahitaji kufanya shughuli. Kwa hiyo mtu akiuliza jina, taja jina lako ambalo ndio sahihi. Ya, nimefurahi kuna mtu ana kitabu hapa bwana. Hebu kiko.
nimetaja jina lako nimesema.
Ya, wewe si uko sawa sawa, wewe uko sawa sawa. Huyu ndugu yangu umepata lini kitabu hiki?
Na kama mwezi mmoja hivi.
Mwezi. Hiki ni kitabu nimeandika mimi. Kuna madini ya hatari. Kinaitwa, of course nimeandika Prince Katega wa pili ambaye ndio mimi mwandishi, toleo la kwanza. Ukuu wa Mwafrika uliofunikwa yajue mambo 90 kati ya mengi muhimu ambayo wazungu hawataki uyajue. Naona Jitambue Afrika ndio anashika ufunguo. Tunafungua kufuri iliyofunga mnyororo ambao umebana akili zetu zisifikiri. Zifikiri kwamba Aloisi ni jina la Kikristo, kumbe sio, si ndio? Sasa kina Mathayo, sio walikuwa Mathayo kabla hawajakutana na Yesu, si ndio? Maria Magdalena alivyo hivyo kabla Yesu hajakutana naye. Kwa nini wanatudanganya? Hawataki tujue mambo. Ukishaacha jina la Katega, jina lako Kaizirege, walipokuwa kiita majina. Tena siku hizi sijui wanafanyaje, lakini zamani akizaliwa mtoto mnamwambia babu au bibi kama ni msichana, nimepata mtoto. Wao wanakaa wanauliza mbingu, huyu binti kaja kufanya nini? Sababu Mungu akikuleta duniani ana shughuli ameleta ufanye. Kuna wengine wachoraji, lakini inawezekana wewe unatakiwa kuwa polisi. Sasa kwa sababu hujui Unaona? Lakini inalipa lipa hii au nyepesi. Unaona? Unakuta mtu ni daktari, kumbe yeye hasa alikuwa mjenzi. Lakini unasikia majina kama Mukiza. Maana yake nini Mukiza?
Ponyaji.
Uponyaji. Sasa wababu wakikuita Mukiza, wameuliza mbingu zikaitika, huyu ni tabibu. Tukimuita Mukiza, tunasema kauli inaumba, neno linaumba. Mtikiza Mkiza, Mkiza, Mkiza. Ile roho, nguvu ya kukiza, ya kuponya inaingia ndani yako. Alafu na wewe unakuwa unajua bwana, mimi naitwa Mkiza. Kwa hiyo siwezi kwenda kuwa mjenzi. Mjenzi ni Mombeki, si ndio? Kwa hiyo natamani kama kuna mtu ana watoto hapa.
Wote tunao.
Una wangapi ndugu yangu? Una bado una mpango wa kupata mwingine? Na kuomba sana, madamu umekuwa mwenyekiti wa muda basi utathibitishwa. Afuataye usiite tu Tyson sijui
Hapana, ndugu mwenye katibu, mimi mtoto kwanza kuna kwangu kuna mwingine anaitwa Abayo.
Aha.
Rwema nani Rwemam, Alinda, Shubi.
Good. Sawa.
Kwa hiyo wapo.
That is good. Hiyo ni vizuri. Sasa ninachosema hata huyu ametuambia jina, lakini sasa linasemwa mwisho. Mimi hata ukisoma hichi kitabu, kwa sababu tunaita kwa matendo. Kurasa wa ngapi? 9, 11. Kurasa wa 7. Ya. Nimesema shukrani nyingine ni kwa mke wangu Kambeija Regina. Naanza na Kambeija. Lakini kawaida ungesema Regina Kambeija. Nimesema aliyejitolea kwa kuwa anabaki mwenyewe na watoto kwa muda wote nilipokuwa nikitumia kusafiri kwenda kufanya utafiti kwenye nchi mbalimbali. Nimesema shukrani nyingine ni kwa watoto wangu Kokuirwa Gratitude Katega. Unaona? Kokuirwa Gratitude inakuja. Kwa hiyo mimi natambua Kokuirwa kwanza. Haya, mwingine Nyangoma Grand Katega na Atukiza Gracious Katega. Kaendelea waliokuwa nimesemaje? Ambao walikuwa wakinisaidia kuandika na kurekodi kazi zangu. Na washukuru pia watoto wangu walionitia moyo ambao ni Kokutangirira Gladness. Hawa wote wanaishi Uingereza, lakini wao wanajitambua kwa majina hayo, na mimi nasikia fahari kumuita Kokutangirira Gladness Katega, Kokutwera Grant Katega na Mshumbusi Great Katega. Kwa hivyo na nyinyi anza hivyo, si anayo yote. Sasa muite Alinda, simuite Grayson, sijui nani Waislamu wanahitaji Adija.
Prince Samali, naweza kuuliza swali kidogo?
Yani hii ni mjadala ambao hauna ajenda, tunazungumza.
Kuna athari gani ya mtu kuitwa jina lake, mfano Rweyemamu na Daniel, kuna athari gani katika maisha yake? Kuna athari gani katika maisha yake?
Okay, nimegusa tu juu na sasa na dadavua. Tumesema hivi, unapomuita Mkiza kama, lakini kwanza huo ulikusudia, huo ulikuwa na sababu. Mpaka sasa ni problem. Sasa hivi hapa wengi tu unakuta anaita Linda, Gaba nini? Yaani anasema tu. Ya, mimi nikiuliza nitaona nitakwambia yote kwa nini nimemuita Kokutangirira. Kwa nini muite ko na waza. Ya? Namshirikisha hata mama. Kwa hivyo ukiitwa jina ovyo ovyo, mambo yatakwenda ovyo ovyo. Halikusaidii. Sawa? Halikusaidii. Mimi nimeitwa Katega, actually ni jina la babu. Ndio maana naitwa Katega wa pili. Siwezi kumvunjia heshima Katega wa kwanza ni yule. Lakini Mungu, nilivuviwa kabisa kwamba Mungu sio Mungu, babu alitaka nibebe mikoba yake. Akataka niitwe jina lake. Mimi nilikuwa siitwi hivyo mwanzo. Watu wanaonijua zamani wanaitaga majina mengine. Lakini nilivyoamua, sikumbuki mwaka gani, lakini 90 na hapana, around mimi nimaliza form 4 77. Kwa hiyo nahisi 75 hivi nilivyotoka kijijini, nilianza seminari Rutabo Rubya, ya katimuliwa huko nikaenda Tambaza Dar es Salaam kwa wajanja pale 74, 75 nikarudia form 2. Kwa hivyo nikasikia kabisa navuviwa kujiita jina la babu. Kwa hiyo nasema mbingu zikafunguka, nikaita jina la babu. Lakini baba yangu sasa akamind. Wewe unajiita Katega ambaye ni baba yangu? Ataka tu nijiite Rugakingira labda ambaye ni la kwake. Akasema hapana bana. Yaani nasikia kabisa nalazimika tena. Yaani maana babu anasema nami nilikupa jina hili likufae. Tumia basi. Nikaamua kulirudia jina langu. Na mpaka leo ndio maana najiita. Yale mengine sitaki hata kuyakumbuka. Kwa hivyo athari positive iko Unapotumia jina ambalo ni kusudio la Mungu kwako. Kwa hiyo ndio maana wakiuliza mababu, hata kwenye Biblia, sijui Korani inasemaje, lakini kwenye Biblia inasema Yohana Mbatizaji ambaye amekuja kufanya kazi ya kuintroduce Bwana Yesu duniani. Ni kazi kubwa, si ndio? Biblia inasema watu wazee wakakaa wapate kujua aitwe nani. Wazee. Kwa hiyo watu wanakaa kutafuta jina. Kwa hiyo mbwingu useme. Ndio wakasema wamuite huyo Yohana kwa kazi aliyokuwa anafanya. Kwa hivyo nguvu za lile jina, yale maneno yanakuwa yanakuvaa. Ya, ndio maana tunasema usiite mtu shida, tabu. Hata kama umemzaa kwa tabu, usimuite tabu. Unaona? Shida, masumbuko. Utasumbuka sana. Ya, swali jamani. Maana mimi sitaki niwe ndio msemaji tu, maana sijui nyinyi interest yangu. Maana sasa mambo kadhaa hapa. Kwa hivyo mtu kama anasema ili vipi? Okay, labda tutadavue kitabu hiki. Kuna mtu anataka kututajia mababu bwana. Ngoja tutajie. Sababu ukisema hapa wanashtuka. Tutajie.
Hamna bwana.
Haya wewe sasa.
Na swali dogo.
Naitwa Rwelemamu Ildefonsi Mwitiliani Bigirwa Mungu Kalio.
Aha. Aha. Safi sana. Jamani wewe anastahili makofi.
Naam.
Na swali dogo.
Namba, hebu tafuta chapter ya namba. Hakuna swali dogo na kubwa, swali swali tu.
Swali langu linakuja hivi. Ukiangalia wakati tuliopo na wakati uliopita, vizazi vingi vinapata tuseme mila na desturi za nyakati zilizopo, na unakuta wazazi wengi nafikiri wako kwenye nyakati kama hizi ambazo tulizopo sasa.
Naam. Ndio. Yeah.
Wale watoto leo hii au mzazi kuja kumpa elimu ya kuweza kusema kwamba haya majina, tunazungumzia masuala ya majina, haya majina kwamba huyu labda anaitwa Johannes, kwamba hili jina bwana, hili lilipaswa ungemuita jina hili la kwetu la kizamani ambalo linahusu wazee na nini.
Ni swali swali.
Kidogo nakuwa swali linakuja hivi, ugumu unakuja hivi, wale watu wameshapandikizwa kwamba yanayosemwa na wale watu ni tayari kwamba
Yeah. Sawa, swali swali swali.
letu linakuja, tunawezaje kuwabadilisha watu ambao tayari wameshapandikizwa hizo nani,
Aha. Ndio maana Mungu akamleta Prince Katega wa pili duniani. Na akampa ndio nakwambia nakujibu.
ameshakuwa na hizo
Sasa si ndio tunaongea hapa? Tatizo mnataka kusikiliza Arsenal na Simba na Yanga na Chelsea. Mimi nataka kubadilisha fikra. Haya mambo yanakuwa kama wiki jana tu kwa kukutana, nimekutana leo kanipigia simu, hivi ndio ulipiga eh? Lakini alisikia habari zangu kwenye mtandao, si ndio? Chombo gani ulipata?
Nani umoja wa inaitwaje?
United Kingdoms of Africa.
Itambue African Association.
Okay.
United
Sawa. Kwa hiyo humu tunazungumza. Mimi ndio sasa ni mwalimu, mimi sina chuo cha kubanwa kwenye kuta nne. I'm just too big for that. Unaona? Kwa hiyo mimi nasema nimejitolea nifundishe dunia. Mtandao sasa hivi ndio kila kitu. Ndio maana hata mnajua Arsenal na nini kwa ajili ya mtandao. Kwa hiyo sisi nasema wao walipata tabu sana kupanda mameli kuja kutuletea. Kwa hiyo kwa mtandao yanawezekana sana. Ningekwambia watu wanaonifollow kama huyu ananifuatilia, hajawahi kuniona, kabahatika kwenye mtandao kwa kwamba niko Bukoba akanitafuta. Sasa hii ni kazi sio nyepesi, lakini imeshawezekana. Na mimi lililonistaajabisha wakati naamua kuembaka kwenye mission hii miaka 7 sasa iliyopita, seriously kuanza kufundisha, nilikuwa najua nitapata shida na vijana. Kumbe ni kinyume. Kumbe vijana ndio wako sawa. Kwanza wamepotea sana na wanaona kabisa ndio mimi nasema ndio. Sasa kama mimi nasema mimi mtoto wa 10 kwa mama na baba, lakini huyu kabahatika kazaa watoto 6. Sasa hivi watu kuzaa watoto 5 ni shida, wanazaa wawili kwa sababu watu wanakula mavidonge, ma contraceptives. Sasa mimi kwa sauti hii nafundisha, watu wananiuliza nifanyeje sasa bila vidonge? Namwambia tunajua kuna mtu anajifunga uzi tu kiunoni, basi uzi wa aina fulani, lakini wazee wetu wengine walikuwa wanatengeneza kitu fulani, anatengeneza fundo akiwa kwenye zile, baada tu ya kuzaa kujifungua, anafunga fundo, kifunda tatu damu ile, ina maana miaka 3 hakuna mimba hata ufanye mara 30. Hapo anaweka chini ya kitanda, labda uondoe. Kwa hivyo watu walijua, ndio akasema tunaishi bila hospitali miaka milioni 4. Hospitali zimeanza kama miaka 140 tu iliyopita, lakini tunaishi kama vile bila hospitali hatuwezi kuishi. Sio sawa. Na kwenye hospitali kuna mochwari kabisa, wanajua kabisa yaweza mtakufa tu. Ya, lakini sisi jana nilikuwa no, leo asubuhi tumerekodi Kwenye makaburi ya miili ya baba na mama ya, nikaonyesha baba kazaliwa 1914 mpaka 2007, miaka 94, na alikuwa na akili timamu na kila kitu, endesha baiskeli kila asubuhi kwenda kanisani. Asipoonekana kanisani anapita nyumbani. Ah, vipi mheshimiwa? Ah, sema leo kidogo. Sasa mtu 94 anaendesha baiskeli. Lakini leo ukimwona mtu wa miaka 50 yani kachoka mbaya. Mama kapitiliza 97. Ya? Kwa hivyo haya mambo yanawezekana ndugu yangu. Ila tuseme, ndio maana tumesema tuanzishe hili harakati, wengine hawana mitandao, ya? Kwa hivyo basi tupeleke mikoani na wilayani. Ndio maana tukawa na mwenyekiti wa mkoa. Unaona? Tuna mwenyekiti wa mkoa, tutatafuta wa wilaya, tutatafuta wa mtaa. Nyaraka tunazo, si lazima ununue kitabu kama huna fedha. Hiki kinauzwa 15,000. Lakini tunazo nyaraka, si ndio? Maandiko matakatifu mengi tu. Tunaye nabii mmoja anaitwa Nabii Kristo wa kwanza, Masia. Ameandika msaafu 2007 kwa Kiswahili. Na yeye anasisitiza hivyo hivyo. Kwanza swala moja anasisitiza Mungu, yani Mungu kupitia nabii. Anasema nimechoshwa na tabia yenu. Mnabaguana kwa dini. Muislamu hawezi kusali na Mkristo pamoja. Kwa nini kama mnasali kwangu wote? Serious. Kama unavyoona, kama ni CCM wewe, si ndio? Mwenyekiti wako ni Samia Suluhu Hassan. Kwenye mkutano wa taifa si mnaenda wote na Waislamu na Wakristo? Kwa sababu nyote mwenyekiti ni mmoja. Sasa nyinyi mwenyekiti wenu mimi Mungu, mbona hamwezi kukaa pamoja? Si unaona kwamba ni problem eh?
Ndio.
Semeni tena tumepigwa na hapo.
Nimepigwa na hapo.
Oya, dini sio mbaya, lakini zisitutenge hivyo. Yeah? Hapa tumeulizana dini hapa. Unauliza kameramani ni dini gani?
Asante Prince, bado nashukuru umezidi kunifungua.
Yeah. Yeah.
Kuna naomba kidogo, ninaona kama vile
Umeridhika ndugu yangu eh? Umeridhika, nimejibu kwamba kwa hiyo sema inawezekana.
Inawezekana.
Sasa tumekufikiaje wewe leo? Sawa, kwa hiyo tumeshaanza. Okay.
ninataka kuuliza kidogo, ninaona kama vile Mlangila Prince Katega wa pili, ninaona kama vile unatuletea dhana ya upagani au ushirikina.
Wa pili.
Labda unaweza kutuelezaje tuweze kuelewa tofauti wa ushirikina na upagani ili uweze kunifungua.
Hebu taja jina lako bwana tena.
Mimi naitwa Bubelwa Lugalabama.
Thank you. Buberwa Rugarabamu. Mpagani ni nani? Wewe ukisikia mtu anaitwa pagani maana yake nini? Unavyojua wewe. Alafu tuulize kamusi inasemaje. Umake unasema unaleta upagani na ushirikina. Sasa wacha na ushirikina. Upagani ni nini? Mpagani ni nani? Jibu. Haya, kuna mtu anaweza kusaidia?
Ndio maana nimeuliza hivi.
No. Umesema unaleta upagani. Sasa ungesema unatuletea mambo ya kichizi. Nitauliza chizi ni nani? Si utaeleza? Ni mtu aliyerukwa na akili. Sasa mpagani mpaka unasema naleta upagani. Upagani ni nini? Unavyo ngoja yeye kwanza aliyesema.
Asante sana.
Labda najua.
Ninapouliza hili swali
Sio kuuliza swali, nisema mpagani ni nani?
na
Au upagani ni nini?
upagani kwa
Naposisitiza ni kwa faida pia ya mtazamaji. Maana na hapo tumepigwa pia.
dhana ya upagani ambayo ninaielewa mimi ni mtu asiye na dini.
Umekosea kabisa. Pagani ni nani? Yaani sivyo.
Pagani ni mtu ambaye asiyekuwa na, yani atambui chochote katika dini au chochote katika ulimwengu.
Umejibu sawa na huyu na wewe umefeli pia. Mpagani ni nani?
Mpagani ni mtu ambaye haamini uwepo wa Mungu.
Safi, mpigie makofi kabisa. Tuna mwenyekiti bwana, safi kabisa. Nenda kesho kaangalie kamusi. A pagan is someone who does not believe in the existence of God. Yaani hukubaliani na uwepo wa Mungu. Sasa hayo mimi sijasema, nishataja Mungu sana hapa. Si ndio? Nishataja malaika bwana. Sawa. Kwa hiyo unachosema nimefurahi swali lako. Hilo ndio tatizo letu. Kwani Mungu ana dini? Hebu niulize mtu ambaye hajazungumza. Mungu ana dini gani? Hivi Mungu ni dini gani? Yeah. Hana dini eh? Sasa kama mimi namfuata Mungu, mimi dini ya nini? Tuko vizuri eh? Unauliza Samia chama gani? CCM. Kama unamfuata na wewe inabidi uwe CCM. Sawa eh? Hapo ndio tumepigwa rafiki yangu. Hiyo ndio problem, na mimi ndio Mungu amenileta nikafanye kazi hiyo. Nikagundua kwamba mbona tumeishi bila dini miaka milioni 4 bwana. Mnajua misionari wamekuja lini hapa?
892.
1867 labda Bukoba. Lakini Afrika Mashariki ni 67. Nakumbuka mimi niko darasa la kwanza tunaimba Katoma Primary.
Dini Tanzania ya mare miaka kikumi. Kweme dini ebandize Tanzania mbwenu ya mare miaka ki. Kwa hiyo tulisherekea kwamba dini tangu imeingia, yani Ukristo unatimiza miaka 100, 1967 walikuja tena tunaimba, walikuja mafrateri wawili. Enzi za Said Majid Zanzibar ndio ulikoingilia Ukristo. Sasa tuna kama miaka mingapi? 153 sijui. Kwa hivyo sio zamani sana. That means kabla ya hapo tumeshasema Ruhanga, Rugaba, Katonda. Hali kuwepo.
Kidogo.
Yeah. Ngoja nimalize, namaliza hivyo. Kwa hiyo mpagani ni mtu asiyekubaliana na Mungu. Na all along maneno yangu najua mimi nasema habari za Mungu. Kwa hivyo mimi mambo ya upagani siyataki, na huwa nasema kama kuna wapagani duniani itakuwa ni asilimia 0.000. Yaani mtu ambaye wanachokataa ni kwamba unaona maelezo yenu kuhusu Mungu bwana hayakidhi. Kwa hiyo hawakubaliani na namna yenu mnavyomueleza Mungu. Tunasema perception about Mungu, kwamba Mungu anachoma watu moto, sio aliumba shetani mpaka leo anamsumbua, mpaka Yesu anakuja anakufa yeye, shetani anabaki. Hayo kuna mtu anakataa. Sasa huyo sio kama anamkataa Mungu. Unaona? Anasema dhana yenu ya Mungu, kama Mungu anafeli, anashindwa kumuua shetani, lakini mpaka makardinali na maaskofu wanakufa na maraisi, huyo Mungu atakuwa na problem. Kwa hiyo kumbe ni kwamba wanaokataa wanakataa maelezo yenu kuhusu Mungu, hivyo tu. Kwa hiyo hiyo ndio problem. Ndio nasema bwana, hata ukitenda dhambi wewe njoo tu, katika damu ya Yesu umetakaswa, unaenda kufanya tena. No, sasa wakikataa hayo sio wapagani. Sawa?
Samahani, hujamalizia la ushirikina.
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 Ushirikina ni nini? Pia nauliza. Mimi nimeleta ushirikina. Ushirikina ni kufanyaje? Tujibu haraka please. Wewe umesema ushirikina ni nini? Au umesema kwa faida ya wasikilizaji hujui, niseme mimi.
Naam.
Okay. Ushirikina ni nini ndugu yangu? Rastafari.
Mimi ninavyoelewa
Yeah.
mambo ya kichawi
Mambo ya kichawi. Sasa nishasema ya kichawi hapa popote? Shahidi? Nimeongea kutambika. Kwa sio kichawi, si ndio? Sawa?
Na mimi labda niongezee kidogo. Mimi ushirikina kwa ninavyojua ni mambo ya kuagua,
Kuagua. Okay. Kuagua ni kufanyaje?
yaani kwa mtu anayependa sana kwenda kwa waganga.
Aha. Kwa hiyo kwenda kwa waganga ndio ushirikina. Mganga kwa Kiingereza anaitwaje? No, sawa, lazima uweze kusema, uweze kusema wazo yangu yako. Mganga anaitwaje kwa Kiingereza?
Bahati mbaya sikusoma.
Anayejua Kiingereza?
Dokta.
Ah, usisema mganga. Mganga ni dokta. Kwani hospitali kuandika pale Bukoba anasema ofisini kwa mganga. Sasa kwa hiyo anaenda kwa mganga wa kizungu, huyu anakuwa sawa, mganga wa Kiafrika
Hapo tumepigwa.
tumepigwa, sema tumepigwa. Mimi nakumbuka baba yangu kila siku tukienda gero sasa, sikio bwana mganga, si ndio? Yaani wanataka kutupiga. Waganga wetu wa asili mnasema mnashirikina. Kushirikina ndio kufanyaje? Kuagua. Kuagua ni nabii anayeagua anapiga. Sasa wewe unataka kupeleka kwenye TC scan, ulipe 600,000, mnalipaga ngapi?
hizo hizo 600,000 700,000 mpaka milioni.
Hivyo hivyo kuanzia laki
Huyo mganga wa kizungu ukitaka kuona tatizo ni nini, ambaye lete 600,000 tukupiga kwenye TC scan tuagulie tujue una shida gani. Lakini mimi nikienda natoa 5,000 tu kwenye ngoma pale, anashtuka vitu fya. Hapo mchungaji anasema msiende.
Vipimo hivi.
Hapo tumepigwa.
Tumepigwa. Alafu nataka
Samahani kidogo
No, ana swali huyu.
baba, pointi yetu itakuwa haijaenda, hujatujibu vizuri kuhusiana na mambo hayo ya ushirikina.
Okay, sawa. Sawa. Ushirikina. Yaani nishajibu hapo. Nimesema hivi. Nimewauliza maneno mpagani, tumekubaliana kwamba sio. Hapa hamna mpagani na mimi sio mpagani. Sababu Mungu nampenda kweli kweli. Ndio maana nikasema nimesema kwa sababu nampenda Magufuli sana. Baada ya kuzika mwili wake, sio yeye. Watu wanasema Magufuli tumemzika. Huwezi kumzika mtu. Mtu ni roho, hii ni chombo cha kufanyia shughuli kama gari jamaa amepaki hapa imezengua, angalia kabreta.
Huwezi kuzika mtu, unazika mwili wa marehemu.
Mwili wa huyo mtu, kwa hiyo mtu bado yupo. Sawa, nikasema ndio maana nikasemaje? Nimekuja Bukoba, sirudi Dar es Salaam mpaka nikamalizie hayo mambo mnaita kishirikina ya kuchinja, tukaomba Mungu roho wa Magufuli aenee kwa watu. Tunaomba kwa vitendo. Waislamu wanaendaga nini? Siku na Idi ya kuchinja, inaitwa Idi.
Idi kubwa.
Idi kubwa, si wanachinja. Kwa Kwa hiyo mkichinjia Maka ni poa, ukichinjia Katoma shirikina. Sasa nikujibu nini ndugu yangu zaidi ya hapo? Mganga ni tabibu. Tuna waganga wa jadi na waganga wa kikoloni. Hebu turudie, waganga wa jadi.
Na waganga wa kikoloni.
Simple, ndio hivyo tu. Kwa hiyo kanisani wanatuzuia. Tena hapo Waislamu wana kwa hapo na wapaga big up. Hawazuii watu kwa waganga, si ndio?
Waganga wageni, waganga wenyeji.
Kwa hiyo unakuta pale msikitini nje wameweka dawa za asili, si ndio?
Ndio.
Hiyo ndio sawa. Lakini maaskofu, wachungaji, mapadri bwana. Hey.
Au si wameweka mahospitali yao. Kwa hiyo lazima wakudhibiti ili ukatibiwe huko.
Aha. Yeah. Anaweka sheria, anapita mpaka, kwa sababu makanisa yote yameanzia Ulaya, si ndio? Kwa hiyo watu wameenda kusomeshwa theology huko. Kwa hiyo wanajazwa kwamba Bwana mwazuie kwa sababu gani? Kumbe umesema ndio kina Bill Gates hao. Watu Ujerumani wanasema MSD, yeah. Nimefuatia ngaona kumbe ni jina kabisa la Kijerumani la kampuni yao. Hapo naita medical store. Yeah. Sasa ili alete dawa, anahakikisha asiweko tabibu ambaye hatumii dawa zake. Kwa kashasira ukienda mambo poa. Unaona? Kwa hivyo hii ni biashara haramu kama nyingine. Unanizuiaje mimi nimejitibia miaka milioni 4? Leo kwenye hospitali zako za miaka 140 tu inakuwa ndio issue. Wao wanatutoma sindano, mimi wakinichanja sema wamekutia chanjo. Sasa wewe tena umenitoboa kabisa.
Hapo kuhusiana na tiba, nataka niwaambie watazamaji na nyie mnaonisikiliza hapa ni kwamba kwenye tiba mimi nina ushahidi, nimeugua karibia mwaka mzima, mwaka 2019.
Yeah. Yeah. Unaitwa nani ndugu yangu jina tena?
Hata Byarugaba, Bambanza, Kimenye, Karumna.
Safi sana. Makofi kwako.
Kwa hiyo haya maelezo ninayoyatoa
La kikoloni hajaingiza humo.
ni ushahidi.
Kuna la Kiarabu la Kizungu.
Yaani natoa ushahidi kwamba sisi tunaweza kujitibia magonjwa yetu yote.
Ndio. Ndio. Yeah.
Mimi nimeugua, nimeenda hospitali, vipimo vyao vinaangalia havioni kitu.
Mhm. Mm.
Mimi naumwa,
Yaani waaguzi wao hawakuona.
hawakuona chochote. Mimi naumwa, piga x-ray. Mimi nina uvimbe, lakini x-ray haionyeshi. Nina uvimbe umeiva kabisa, lakini vipimo vyao havioni kama nina ugonjwa aina yoyote.
Mhm.
Kazi ni kupiga masindano, piga masindano.
Na hela unachukua.
Operation mpaka hela ilipotelea huko 88,500 ya operation.
Mm.
Na operation haikufanyika.
Mm.
Mimi nikaamua kutoka hospitali.
Mm.
Nijiruhusu mimi, niambia bana mimi sitaki, naondoka.
Umejidischarge.
Nikaenda kwanza kutafuta tiba sasa.
Mhm.
Mimi nimekuja kupona kwa waganga wa jadi.
Mhm.
Waganga wa jadi wamechekesha mambo, pima vipimo vyao, ugonjwa ukapatikana, nikaanza kupata tiba.
Wapiga ramli wale.
Nimetoka huko nikakutana na Prince Katega wa pili kwenye mitandao. Nikajua namna ya huu ugonjwa nimepona, lakini bado kuna kakitu kakiroho ambako ni chafu.
Akajawa sawa. Mm.
Namna ya kumuomba Muumba wetu, shirikisha mizimu yetu yote.
Mhm. Aha.
Nilipokuwa nashirikisha mizimu, nashirikisha Mungu mwenyewe, hapo siiti cha Yesu wala nini. Mimi nilipona mpaka leo ule ugonjwa, yale mambo yaliyokuwa yananikuta yote yalihakikisha yanaisha.
Wala Mtume Muhammad. Mm. Wow. Jamani tumpeni hongera sana.
Hiyo ndio ilikuwa safari ya kujitambua.
Hongera sana.
Nikajitambua mimi ni nani, natakiwa kufanya nini, natakiwa kumuomba muumba wangu kwa namna gani.
Yes. Ukaja kuniona vipi sasa? Maana mitandao na kuonana ni mambo vitu tofauti.
Baada ya hapo sasa ndo nikaanza kumtafuta sasa. Tukaanza kuwasiliana na mpaka anakuja huku mara ya kwanza nikampokea. Nikaanza kufundishwa zaidi na zaidi mpaka nikaenda kukutana na kile kitabu cha Nabii Kristo wa kwanza Masia, Ramani hai takatifu ya Mungu kwa watu wote
Ramani. Agano kuu la Mungu kwa watu wote na dunia.
na dunia, andiko liitwalo Kristo.
Yeah. Mm.
Nimeenda pale Msata, nimekaa mwezi nikijifunza kile kitabu.
Yeah.
Kwa kweli kile ni kitabu chenye mambo makubwa. Kwanza kinatuhimiza turudi katika asili.
Mm. Yes.
Yaani kitu cha kwanza kwenye hii dunia ni asili. Wewe ukijua asili yako hakuna baya.
Mm.
Na hizi mali za dunia ukishajua asili ukajiconnect na asili yako, hata mali utazipata tu, kwa sababu Mungu ni asili.
Yeah. Yeah. Na hata usipozipata wala humaindi.
Kwa sababu najua mimi nipo.
Unajua tumelekewa dhana mpaka una gorofa 3 hivi. Kwa hiyo unasumbuka ulali mpaka una gorofa 4 hivi na gari 7. No. Okay, nafurahi sana. Na ngoja tumpe nafasi.
Hayo ndio maelezo mafupi.
Yeah.
Kama nataka kuuliza, wewe umesema ni prince, maana yake mtoto wa Mkama.
Yeah.
Sasa zamani Mkama kwa upande wa Mreva alikuwa anazikwa na maziwa, yaani akifa anamwaga kwenye mtumbwi maji anapukutika, hawatatawaza mwingine mpaka vile wale wadudu.
Nehe. Ndio. Mhm. Wakiona nani wadudu ya wanatoka.
Sasa wale wadudu walikuwa wanawapeleka wapi?
Yeah.
Ile swali namba moja.
Mm.
Na wanawafanyia nini?
Mm.
Swali namba mbili, kabla hujafahamu chimbuko lako la Ukama, Ukoo wako ni upi?
Mm. Mm. Mm.
Mwiko wako umziro ni nini?
Okay.
Alafu utuambie, maana hakuna kutega maana yake fulani.
Yes.
Wewe ni katega, kuna katega ikiwa na maana au mguu. Sasa kuna kutega, kutegelea.
Wewe mwenyewe ushasema kutega, mimi sio katega.
Sasa
Very nice. Ndio maana tupenda haya mazungumzo ya tunaita nini? Casual, yani sio mpaka upangilie nini? Sababu mimi siwezi kujua nifundishe nini, nyinyi mnataka nini. Yeah. Okay, nakumbuka yote. Nimesema kabisa Lakatega kanipa babu, sikuwa na uchaguzi hata kidogo. Sawa? Mimi ninachojua hapa niko na nguvu ya babu mwenye lile jina. Nimemaliza hapo. Sawa, yawa kama wale wadudu wapeleka wapi sijafuatilia, sijui. Lakini wanajua wao. Ndio maana nakwambia kama ti kwenye shimo kufunikwa huko. Ndio maana tumefanikiwa kuwaona mafarao wote wa Misri. Ya, walikuwa wanahifadhiwa. Najua mmefundishwa kwenye dini ya Uislamu na Ukristo, Farao, Firauni kama vile shetani. Wale watu wakubwa sana walimpenda Mungu sana, walikuwa na amri za Mungu 42 kabla mjaletewa 10 tu hizi eh? Walikuwa na amri 42. Kuna amri hata moja alisema, mbona sisi tulikuwa nazo? Unaona zile amri 42 ni kama za kwetu sisi. Umesema mwiko, miiko, mimi nimeutafsiri sasa ndio dhambi eh?
mziro
Omuziro ndio mwiko kwa Kiswahili. Kwa hiyo watu tuna miziro. Sasa wewe unaambiwa mziro, watu wote mnasema mnazira nguruwe kwa sababu ni Waislamu. Wao ndio walioambiwa msile. Unaona? Mungu hajamwambia Muhaya usile nguruwe. Si ndio? Lakini kwa sababu umeingia kwenye chama kile sawa. Si katiba ya chama cha Uislamu kinasema hivyo. Kwa hiyo hiyo huko sipo, sina problem. Lakini nasema tulikuwa na miziro. Inye nzire mfuru.
samaki
Nikienda Uingereza mtu anasema jamani, niite vidagaa, akasema hata ungenipa milioni si baby. Sigusi samaki kabisa kwenye gari yangu. Hata huyu kijana najua hawezi kuweka samaki.
ukoo
Mimi ni Munkango.
msambwa wenu msambwa, yani kile kiumbe alichokuwa na
Kwa hiyo sisi tena, hii ni somo lingine kuhusu wanawake. Ili nalipenda kuliongea wakati tuko na Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke rais. Watu wanahisi kama bwana mnataraji na mwanamke. Sisi Wankango, Nkango ni mwanamke. Kwa hiyo mkuu wa ukoo wa Wankango wote ambao ndio watawala wa Kiamtwara, bigi yetu mama letu ni Nkango mwanamke. Kwa hiyo huu ni mfumo dume umeletwa. Ndio maana mimi nimempenda sana mama letu aliposema anayeongea nanyi ndiye rais. Mambo ya kusema mwanamke hiyo sasa mtajijua. Sawa. Kwa hivyo alafu hatukushtuka tukiwa na makamu wa rais mwanamke, ilikuwa fine. Lakini of course, lakini naona ni wachache. Ni mazoea kwa sababu tumepigwa. Huwa nasema kwenye mitandao. Mwaka sijui ni 63, sorry record zangu sina hapa, siwezi kuanza kupekua. Lakini nilivyoenda kwa Mangi Mareale ambaye ndio mwenyekiti wa machifu au ma kings, yani wafalme watemi wa Tanzania, nilienda kwake, imekaa wiki, tazungumza naye mambo mbalimbali, sababu kule kuna historia kubwa pia. Ndiye akaniambia, akanionyesha picha, anasema tulivyofikiria, of course mwanzo ilikuwa Tanganyika haipo, kila mtu ana kingdom yake, sawa. Lakini baada ya kufanywa Tanzania ikaunganishwa yote, wakasema tutengeneze basi mkutano wafalme wote, ma kings, watemi tukutane. Wakakutana kwa mara ya kwanza. You know what? Mwenyekiti wa watemi wote wa Tanzania wa kwanza alikuwa mwanamke, Mwamini Tare wa, unajua wa wapi? Nani? Kigoma.
Kigoma.
Sasa kama wakama wenyewe waliamua kuchagua mwanamke awe mwenyekiti, leo hii tumeletewa Mama Samia, mama letu, mnashangaa nini? Mfumo dume tumepenya sasa. Asante sana. Ya, tena kama ulikuwemo saizi nataka kusema wanatawaliwa na mwanamke. Sio mara ya kwanza, hata walivyokuja hapa. Walivyokuja walikuwa wanatawaliwa na mwanamke mwingine anaitwa nani? Victoria. Ndio mpaka tena ziwa letu wakalibatiza nalo likawa li Kristo sasa. Likawa Victoria. Hii inaitwa Rweru. Si ndio?
nani anayetawala Rweru?
Rweru.
Mzimu anayetawala ziwa ni nani?
Niambie.
Mgasha. Ndio maana wewe mwiko wako ni samaki.
Najua Magasha ndio
Mwiko wako ni samaki.
waziri wa maji.
Mgasha akuoa. Ndio maana mwiko wako ni samaki.
Unaona? Ya.
Unajua historia ya Mgasha fupi kuhusu Mgasha?
Ya, lakini ndio hivyo, kwa sababu tunataka kusema kwa mambo kwa wote, tutaendelea kufuatiliana. Kwa sababu tuseme mambo mengi iwezekanavyo, watu waulize maswali mengi. Kwa hiyo Mgasha tunamjua kabisa, wanasema alikuwa na mguu mmoja na nini, eh? Kwa hivyo hizo ndio tunaita mythology. Kwa hiyo tuna miiko yetu.
Kwa hiyo watu wanajua omwiko gwanyu ni guwa wewe au sio msomo haya. Mwiko wako wewe ndio. Ukoo wako
Mimi sio
ndio, ukoo wako ni
mimi sijielewi.
umeona eh? Ongera sana.
Nasema ukweli hapa.
Umesikia? No. Ndio maana Mungu akamleta Prince Katega wa pili duniani, akampa huu mwili aje kufanya kazi. Hili ndio tatizo. Imagine hujui kabisa ukoo, lakini dini gani? Mkristo. Kwa hiyo mambo ya Ibrahimu na Yakobo na nini anajua vizuri kabisa, na miiko ya Wakristo, usioe wake wawili, na hiyo ndio miiko ya Wakristo unaikua. Wa kwako hujui? Unajua kabila la Israeli teule. Kabila gani?
Ajui.
Ah, kabila anajua bwana. Ah bwana.
Naamini hawezi kaa.
We tuonane baada ya kipindi.
Asante Prince.
Unahitaji tiba zaidi.
Kuna
No, I was saying kuhusu Moshi. Yeah, kuna jambo nataka nilizie hapo. Ndio mambo ni mengi ambayo tunataka watu wajue. Sawa. Ila baada ya hapa kila mtu achukue address yetu ya channel yetu ya YouTube ili uingie ukajifunze mengi, sababu hatuwezi kumaliza kila kitu. Sababu mtazamaji wengi anasema MB bwana zinaisha. Unaona? Nilitaka kusema Moshi, nilikuwa nimeenda kuthibitisha kwa sababu imeandikwa kwamba mtu anaitwa Mangi Sina alikatwa kichwa na Wajerumani wakapeleka. Mangi Meri walimnyonga wakakata kichwa wakapeleka. Tunajua sana cha mkoa kimeenda wakasema wamerudisha. Tuna kina Liti Kindanga wa Singida tumeenda majuzi kichwa kimekatwa. Nimeshangaa sana mpaka hata huku kwa Nyarubamba. Huyu mkama wa Kianja amekuja kufunguka juzi, nasikia alikuja Mwingereza akavuruga vuruga hapo, anasema nitakutengenezea kikale chako. Kumbe baadaye alivyoenda kule kama chungu sio ndio walikuwa wamehifadhi mwili, wakakata kichwa bwana, wanabeba vichwa. Alafu sisi tunafanya, nyinyi mnatuita sisi wachawi, wao hata mwasemi. Sisi wakikuta hata kidole cha albino utafungwa miaka mingi. Wao wana vichwa vya wafalme wetu. Ajenda yetu sisi nyingine, Jitambue Africa Society, ni kudai vichwa vya watemi wetu na mali walizoiba. Na nakubali kabisa. Kwanza jambo moja tu, nimemsifu sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumteua huyu mama mwingine huyu jembe anaitwa Mulamula.
Tageruka.
Rutageruka Mulamula Liberata, mimi naweka mwisho. Namfahamu sana huyu mama akiwa katibu mkuu wa Foreign Affairs, mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa mataifa.
Na mimi napajua kwao kule msitu.
Unaona? Kwa hiyo nimefurahi, yani sijawahi kuwa na furaha mwaka huu kama nilioipata jana kusikia jina lile. Yeah. Ndio maana nasema huyu mama naye ni Roho Magufuli naye anaongozwa na Mungu kutenda. Kwa hiyo mimi katika ajenda yetu tuna watu watatu muhimu tulikuwa tunawahitaji kutekeleza. Licha kuwataka wananchi ambao tunawaletea karatasi msaini, tunahitaji signature kama milioni 2 za kudai mambo hayo na ukoloni. Unajua ukoloni ni crime kama zingine. Ukisikia watu wanaita terrorists, hao ndio materrorists wa ajabu. Mnabeba watu milioni 100 wa Afrika mnawapeleka kwenu. Alafu sisi mnasema magaidi, mnasema oh, Ulaya bwana imejengwa na sisi. Unaona? Mali zetu wamebeba kwa malkia, kuna matanzi na matanzi za dhahabu. Tunataka mambo yarudi. Sasa ili yafanikiwe bila kuwa na waziri makini wa mambo ya nchi za nje, hamtoboi. Kwa hiyo mimi yani nina furaha sana. Dada yangu, my sister Mulamula Rutageruka Liberata, popote ulipo na wasaidizi wako. Sasa naenda kupiga hodi. Ikifika Dar es Salaam tu, hodi ni kwanza wizarani. Tuna jambo letu, mali zetu wamebeba vichwa. Yaani kichwa cha mfalme wako rafiki yangu shilingi ngapi? Haya, Kinjikitile. Yaani hawa watu wakubwa jamani. Kwa hivyo tumepigana vita, kuna vita ya Majimaji, watu 300,000 wamekufa. Mnaisikia tu. No, wewe unajua mtu amekufa watu 300,000 rafiki yangu kwa ajili wewe Mjerumani, alafu tunapotezea tu. Yeah? Alafu unasema anatudai. Natudai nini? Yeah? Kwa hiyo watu wamekufa wengi. Kuna vita nyingine wanaita ya dunia. Yaani wao wazungu wakipigana vita ya wao kwa wao wanaita dunia. Sisi tunajua ni Wajerumani wakipigana na Waingereza. Wajerumani walikuwa wanashirikiana na Waitaliano, kina Mussolini na Hitler. Sasa kwa ugomvi wao wakawa wanatafutana kote ambako wanatawala. Wamebeba watu 15,800 toka Tanzania, vijana mashupavu, wakawakamata kwa nguvu, peleka Nairobi, pakia kwenye meli, wakawapeleka kwenda kufa huko. Tunataka fidia. Wamebeba mijusi ile, wanaita mijusi, lakini mijusi Kiswahili tunaita nini?
Omunya.
Munya. Sasa lile lidude lina tani nani ngapi mnaliita munya kweli? Mnajua hiyo dinosaur? Unasema mijusi ile imebebwa huko.
Ile sio mjusi, watafute neno zuri. Iko Ujerumani kwenye museum, mtu anapiga hela kutoka Amerika aenda wapi kuangalia. Lakini ni wa kwetu. Unaona? Kwa hiyo sasa mimi harakati hizo ndio maana nasema Liberata, big up, hongera sana dada kwa kupata nafasi hii. Mimi nakuja kwenye agenda, najua mchapakazi wako. Kwa hivyo swali la mwisho
Asante Mlangira Prince Katega wa pili.
wa pili.
Kuna kitu kinaitwa kalenda. Kalenda kama kalenda. Kuna kalenda ambayo ni ya Kiislamu na kuna kalenda ambayo tunaifuata ya kitaifa ambayo inaongoza matukio yote ndani ya taifa letu, au kwa upande mwingine kama vile inaongozwa na Wakristo ya Kirumi.
Ya Kirumi. Yeah.
Na nisikia katika kuchimba chimba kwamba kuna na kalenda nyingine ilikuwa ya mwanzo ambayo ilikuwa inaendana na mbingu na uhusiano wa binadamu. Unaweza kutufafanulia hapo?
Neno binadamu silitaki, sema watu.
Asante watu.
Binadamu ni neno la Kiislamu na Kikristo tu. China hawajui binadamu. Kwa Kiingereza kwani inaitwaje? Binadamu kwa Kiingereza inaitwaje? Hamna Adamu hapo. Yaani tumepigwa. Bin Adam, bin Adamu ni maana ni mwana wa kiume wa Adam.
Yaani
Sasa mimi wanasema mimi sio binadamu kwa sababu wazee wetu walikuwa hapa miaka milioni 4. Adam kwa utaalamu wangu wa Biblia na Qur'an ni miaka 6500. Sasa unakuwaje babu wa mtu ambaye alikuwa miaka milioni
kwa hiyo yani ina maana hapo sisi tumeunganishwa kwenye uwanadamu wao. Yaani watu weupe sisi hatuna mahusiano nao.
4?
Kwa hiyo ni viumbe ambao walitupwa huko nje ya kutolewa Afrika, ambako Afrika ndiyo Eden. Kwa hiyo wale ni wanadamu, sisi ni viumbe wa Mungu hai.
Sisi ni watu.
Sisi ni watu.
Okay, kalenda huko sahihi, naona alikuwa amesoma, umepitia kwenye kitabu, nimefundisha hayo. Kalenda tunayoifahamu ya kuandikwa ya kale zaidi ni ya miaka 6200 iliyopita. Yaani miaka 4200 BCE au kabla ya Ukristo mnavyosema. Ya? Inaitwa the Zodiac. Ndio ilikuwa inaendana na mbingu. Fozo walivyokuja Warumi kama imewashinda shinda kuelewa vizuri, wakatengeneza kitu kingine stellar calendar. Stellar ni nyota. Ya? Kwa hivyo nyinyi ikawa inafuatana hata nyota. Wazee walijua kule Misri nyota zinavyotembea, ikawa inaenda vizuri. Sawa? Na hii ndio siku 365. Lakini ukiuliza kwenye jiografia atakutajia jina la mzungu fulani ndio alivumbua. Sawa? Sasa ile the Zodiac ilikuwa Misri kwenye hekalu la Dendera. Nimeenda Ufaransa mwaka juzi au miaka mingi sasa imepita kwenda kuona. Kwa sababu nilishasoma kwenye vitabu kwamba iliibwa Misri ikapelekwa King Louis si wa 8 si ndio aliuziwa na wazungu. Iko mpaka leo kwenye Louvre Museum Paris pale. Wametena wameitundika kwa sababu ilikuwa juu ya dari. Na wao wakatengeneza chemba hivi wameweka. Unaona? Kwa hivyo zilikuwepo, lakini wametengeneza hii ya Kirumi, tunaita ya Kirumi kwa sababu ya Papa Gregory ndiye aliunda. Tunaita Gregorian calendar. Haiko sahihi hata kidogo. Kwanza mwaka wanasema unaanza mwezi wa kwanza. Si kweli.
Januari hezi.
No, hiyo ndio kupigwa. Eti lini mvua zinaanza kunyesha na maisha yanaanza? Mwezi wa tatu. Si ndio? Tarehe 21 mwezi wa tatu. Wachina wanasherehekea mwezi wa tatu. Sisi wanatuambia mwaka unaanza Januari. Kwa sisi ambao tumeishi Ulaya kwa mfano ambako kunakuwa na mabadiliko ya hali ya hewa ya kweli, kuna winter, barafu na nini. Inaanza mwezi wa 10. Ni hivyo hivyo mpaka mwezi wa kwanza, mpaka wa pili hivyo hivyo. Ikifika wa tatu wanasema spring. Kuspring ni kuchanua, kuchipuka. Maisha yanaanza mwezi wa tatu. Kwa hiyo kalenda umeweka makusudi ili tukiwa tunaomba, tunafanya malengo ya mwaka mpya, tunayafanya kabla ya kujapambazuka, tumepigwa havitendeki. Nasumbuka sana. Kwa hiyo mwaka unaanza mwezi wa tatu. Na mimi kama mtu anasikiliza mara ya kwanza narudia tu sasa, lakini faida kwenu nyinyi ambayo inawezekana hamtanisikia. Lakini huwa nasema siku zote nilipelekwa kumbe seminari kujifunza Kilatini. Kilatini lugha haifundishwi tena, wanasema it's a dead language. Lakini ukienda seminari, nilianza seminari darasa la 5. Kwa hiyo somo muhimu lilikuwa Latin. Kwa hiyo katika Latin tumejifunza kuhesabu kwa Kilatini 1 mpaka 10. Nitakushirikisha hapa ili uone kwamba ni uongo wanachotuambia. Tunasema unus, duo, tres, quatuo, quinquo, sex, sept, oct, novem, decem. Unaona? Decem ni ngapi? 10. Sasa Desemba mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 12.
Jamani, Desemba ni mwezi wa ngapi? Jamani, Desemba ni mwezi wa 10. Wa 11 ni 12. Sasa kama Desemba, nimesema Desemba maana na hii kalenda ya Kilatini, kama Desemba ni 10, inakuwaje Desemba iwe 12? Sio tumepigwa eh? Haya, 9 ni Novemba. Novemba mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 9. Sasa kama Novemba ni 9, inakuwaje Novemba iwe 11? Okti ni 8, Oktoba ni mwezi wa ngapi? Wa 10, lakini kumbe ni 8. Kwa hiyo wanajua kwamba Disemba ni mwezi wa 10, kwa hiyo Januari ndio wa 11, Februari 12, Machi ni mwezi wa kwanza, ndio mambo yanaanza. Wao wanajua Roma. Kwa hiyo sisi tunaenda tu kama msobe msobe kabisa, hatuendi sawa.
Kwa hiyo waliharibu network
Ndio maana Waarabu nao wakatunga kivyao. Kwa hivyo watu wote wanajua tunatakiwa twende sawa sawa. Nilikuwa namchekesha hata mtu. Nikasema sisi Wahaya juma linaanza siku gani? Jumatatu.
Rokubanza.
Tunasema Rokubanza, si ndio? Rokubanza ndio wa kuanza. Kwa hiyo sisi siku yetu inaanza Jumatatu. Lakini sasa watu wanaenda dini wangesema siku ya sita Sabato, sio ni Jumapili, tunaanza mpaka hata kupigana. Sisi tunaanza Jumatatu bwana.
Yaani kiufupi hawa watu walikuwa sisi tunaishi vizuri, siku tulikuwa tunazijua.
Yeah. Tunapendana.
Kwa sababu wazee wetu kama walikuwa wanajua kwamba Rokubanza ni siku ya kwanza ya wiki, wenyewe wakasema Jumatatu.
Ndio wanaanza mambo. Inakuwa siku ya tatu.
Jumanne ni siku ya pili, Rwakabili. Kwa hiyo sisi tulijua kwa hata kwa siku
Ehe. Jumatano roho kasha. Kwa hiyo tulikuwa na kalenda, na hapa nataka nimalizie kwa sababu nimefurahi amenunua hichi kitabu ninakutia hamu na wewe ujue kuna sayansi ya namba, sura ya 6, nguvu na umuhimu wa namba. Ya? Nimeeleza hapa kuna namba moja tunatishwa nayo. Nimesema tumekuwa tukisikia namba 666, watu wanadhani ni namba ya shetani, lakini katika sayansi ya hesabu za namba 666 ni 6 kuongeza 6 kuongeza 6 ambayo ni 18, na kwenye sayansi ya namba ukijumlisha ni 1 na 8 unapata 9. Ukichukua 8 ukatoa 1 unapata 7. Sasa namba 7 ndiyo namba yenye nguvu ya juu ya utendaji wa watu au kwa watu, na namba 9 ndio namba ni namba 9. Kwa hivyo hata kwenye namba 666 wanasema number of the beast, wanatutisha. Kumbe ndio namba muhimu ya kutumia nyinyi. Wao wanasema haya ya shetani, wao wanatumia, na wakitumia tunakataa kwa sababu hao wanatumia namba si chapa ya shetani, wenyewe ndio wameyatunga. Sasa nimesema unawezaje kuifahamu namba yako? Kila mtu ana namba yake au namba zake za kuishi. Unapoitwa kwenye interview unataka kwenda saa ngapi? Namba yako ni ngapi? Kama ni 4, unatakiwa uende saa 4. Kama unaenda kuchumbia, wewe ni namba 7, senda saa 7 au siku ya 7 hivyo, au mwende watu 7. Hizi namba hatuzijui. Watu wote mpaka wana ma PhD hakuna anajua. Kwa hiyo tunatembea kwenye namba za watu, mambo hayaendi, unasikitika tu, mimi nimerogwa. Hujarogwa, labda umerogwa na mzungu aliyekunyima elimu ya namba. Utasikia hapa nakwambia, tukizungumzia 12 utasikia mitume 12, miezi 12. Unaona 12 zinajirudia. Na hata ukisikia mitume wa Yesu ni 12, lakini mitume pia wa Krishna walikuwa 12, na wa Buddha walikuwa 12, na wa Horus wa Misri 12. Kumbe 12 ni namba 3. Unasikia na utatu mtakatifu.
hata kufunga siku 30.
Tatu. Wanasema wakakaa jangwani miaka wakakaa Misri miaka 400, ni namba 4 hiyo.
21 au 7.
Baadaye jangwani miaka 40. Na sisi tunasema tunafanya 40 ya msiba, na mtoto anatoka nje ni 4, na tuna mti unaitwa mwarobaini. Hizi ni 40.
Siku za mwizi 40.
Kwa hiyo wanaposema hivyo, rafiki yangu, mitume 12 wana maana wao ni nini?
Namba 4 hiyo.
Lakini tumefichwa. Sasa amekuja Prince Katega wa pili duniani ili myajue. Nimeweka kwenye kitabu, lakini sio lazima ingia kwenye kitabu, tafuta MB, ingia United Kingdoms of Africa, lakini kaa uandike ya K, sio C. Ya, utapata mambo. Taka Instagram unaandika Prince Katega 2, 2 ya Kirumi. Utapata habari nyingi. Mambo hayaishi haya. Si ndio?
Ndio.
Ya. Nataka mtu mmoja wa mwisho aseme mnasemaje baada ya mambo haya ambaye sio wenyeji hao. Niambie, waambie watazamaji.
Watazamaji, mimi nimefurahia kwa sababu umesema elimu yako ni kila mtu ajue ufalme wa Mwafrika, kwamba Mwafrika ndio ufalme halisi.
Ukweli. Ukuu wa Mwafrika. Yes.
Lakini sasa nikwambie kilichonisikitisha hadi hapo kwamba usomi wa kama wa kusoma, lakini walikuwa na nguvu za kiutawala.
Yeah.
Sasa baada ya watu kusoma kuwa na PhD, kaonekana wao ndio wao, wakapoteza nguvu za asili.
Yeah, ha.
Nayeongea niliyoko hapa mimi, huenda nikasema ni mkuu kuliko, sina PhD wala philosopher, lakini tayari hadi ukiulizia hapa ananifahamu.
Ndio. Okay.
Mimi ni mtabiri. Sasa tuchukulie kwa upande wa kama watabiri waliitwaje, Mkama alienda kwa watabiri au aliishije naye kujua kuambiwa mambo yake atakayomkuma kwenye utawala wake.
Okay, nilikuwa nataka sawa, umeuliza swali, umeshauliza swali kataa, lakini kwa sitaki maswali, kwa nataka unasemaje kuhusu hapa mambo eh? Unachothibitisha ni kwamba haya ni mazuri, si ndio?
Na wewe unayaishi, ni wanakuita mtabiri. Sawa? Ya, lakini watu wanabii wanasema wanabii waliisha. Hawezi kuisha kwa Mungu anabadilisha, na hili ni problem. Mungu aliweka mpango wa kufanya. Yeye hutumia manabii. Sawa? Watu wanakuambia baada ya fulani unabii umeisha, hauwezi kuisha. Mbona alikuwa akitoka Isaya anakuja sio Yeremia, akitoka Yeremia sasa baadaye Mungu amebadilika. Tunatumia manabii, hata watu wanaojiita manabii hapa. Manabii lakini anasema kitabu cha nabii Isaya, nabii wewe umeandika.
Kwa changamoto uende ukapokea unabii wangu.
Haya, nani anataka kwa kufunga kusema nimefurahi, tutakuona nje baada ya kamera tutazungumza.
Kuwasimulia wengine.
Labda mimi niko na neno kidogo.
Haya, nataka neno kwa ajili ya msikilizaji na hao tuliopo. Sitaki swali, tutaendelea na somo hapa, mimi siondoke, lakini kwa kufunga kipindi, unasemaje habari hii, umezionaje?
Sawa. Kwa niaba
Kwanza umesema tayari unajiunga na United Kingdoms, eh?
ya kwanza
Mwenyekiti wa mtaa huyu.
nime appreciate 100% Jitambue Association
Asante. Jitambue Afrika.
Africa Association, Jitambue Africa Association.
Yeah.
Nime appreciate 100%.
Asante.
Yeah.
Na pili, nashukuru Mr. Prince Katega, Prince Katega wa pili kwa kuleta mada hii na kipindi hiki kwa eneo hili, sababu ni jambo ambalo nafikiri kwa Bukoba hii ni kama vile geni kidogo.
Sio mister. Ndio. Yes. Sio kidogo sana.
Ni geni.
Sawa.
Kwa hiyo kwa kuleta jambo hili nimefurahi sana na ninaomba liwe na mwendelezo.
Aha, hilo ndio neno.
Ishie hapa.
Mwenyekiti wa mkoa, umesikia? Liwe na mwendelezo.
Liwe na mwendelezo.
Na tukifunga kamera hapa tumalize, tujadili lini na lini tutakutana, si ndio? Haya mambo ni muhimu, mpate habari mkaeneze huko nyumbani.